Karibu katika simulizi ya leo, simulizi ya kijana aitwaye Kinana, mwanakijiji mnyenyekevu aliyehukumiwa kifo. Alikuwepo na kijana mmoja katika kijiji cha Nyumbasi, jina lake Kinana. Kinana alikuwa akilima shamba lake ndogo karibu na kijito. Wakati wenzake walikuwa wakicheza na kucheka, yeye mara nyingi alionekana mchapakazi na kusaidia majirani. Wengi walifurahia kuwa na kijana Kinana mwenye moyo safi. Alikuwa kijana mtiifu, mnyenyekevu na mpenda amani. Siku moja usiku wa giza, kilisikika kilio barabarani. Palikuwa pamepatikana mwili wa mfanyabiashara jina lake Rashidi, ukiwa umetupwa kando ya njia. Umati ulikusanyika hapo. Mzee mmoja maarufu jina lake Bakari akasema kwa hofu, hii ni jambo baya, muuaji lazima patikane mara moja. Muda mfupi baadaye, vijana wawili walimuona Kinana akirudi nyumbani akiwa na upanga wake kutoka shambani kukata miti. Wakaambizana kwa siri, inawezekana huyu ndio muuaji. Siku iliyofuata askari walifika wakamkamata Kinana. Alipofikishwa mbele ya wazee, kijiji kizima kikakusanyika. Ndipo mkuu wa kijiji akasimama akasema, Kinana, umetuhumiwa kwa kumuua mfanyabiashara maarufu Rashidi. Je, unasemaje? Ndipo Kinana akaanguka chini, kaanza kulia na kusema, sijafanya hivyo, nilikuwa shambani usiku nikichelewa kurudi, na upanga niliokuwa nao ulikuwa upanga wa kukata miti, sio wa kuua. Ndipo mashahidi wa uongo wakasimama na kusema, muongo huyo, tumemwona karibu na eneo la tukio, hakuna shaka ni yeye. Hapo vilio vikatanda, wamama wakaanza kulia na kulalamika na kusema, haiwezekani, haiwezekani kijana huyo mtulivu, mnyenyekevu, mwenye upendo kufanya tukio kama hilo. Huku wale mashahidi wa uongo wakipaza sauti na kusema, aadhibiwe huyo, aadhibiwe sana. Baada ya siku chache, bila ushahidi wa kweli, Kinana alihukumiwa kifo. Siku ya hukumu, kijiji kizima kilijaa, wamama wakalia. Ndipo Kinana akasimamishwa huku amefungwa mikono, machozi akimtoka. Akasema maneno ya mwisho kwa sauti ya uchungu lakini yenye ujasiri: watu wangu, sijafanya kosa hili, lakini kama damu yangu italeta amani kwenu, basi Mungu ndiye shahidi wangu. Ninaamini ya kuwa siku moja ukweli utajulikana ya kuwa sijaua. Ndipo Kinana akavishwa kamba shingoni, akafumba macho yake na kunyongwa.